Naam, mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kwamba umzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Ni wakati mzuri, kipindi kizuri ambacho Mungu ametukirimia kutoka katika studio zetu za Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Kama ilivyo ada na kama ilivyo kawaida ni kwamba tunakuaga na ibada zetu siku za Jumatano majira ya Afrika Mashariki kuanzia saa 11:30 kwa ajili ya ibada ya mafundisho, na Alhamisi majira ya Afrika Mashariki kuanzia majira ya saa 11:30 kwa ajili ya ibada ya maombi, na Jumapili majira ya Afrika Mashariki saa 4:30 kwa ajili ya ibada na pia kwa ajili ya kusikiliza neno ambalo Mungu amemtuma mtumishi wake anene nasi wanadamu chini ya jua na ulimwenguni mzima. Wakati mzuri, naamini kwamba unao ushuhuda, nami ninao ushuhuda, lakini kwa kipindi hiki tumekirimiwa mpendwa mmoja ambaye ana hiari na amefurahikia zaidi kipindi hiki kwa ajili ya kuelezea yale mengi tu ambayo Mungu ametenda katika maisha yake. Sitenda zaidi ya hapo, ningependa kumleta mbele yetu sote mpendwa kwa ajili ya huu ushuhuda ambao naamini kwamba utanibariki mimi, utakubariki wewe na kila mmoja na vizazi ambavyo vitasikiliza ushuhuda huu wakati wa sasa na hata wakati ujao. Kwa hivyo karibuni nyote katika kipindi cha ushuhuda. Naam, Bwana Yesu asifiwe sana baba.
Amina.
Amina, karibu.
Asante sana.
Tunashukuru sana kukuona kwa ajili ya utayari wa kutueleza ushuhuda na mengi ambayo Mungu ametenda katika maisha yako.
Asante sana. Asante sana.
Kwa hivyo kwanza kabisa ningeomba tu utueleze jina lako alafu tukapate kuendelea zaidi ya hapo. Karibu sana. Jisikie huru.
Asante sana.
Amina.
Nashukuru sana.
Amina.
Namshukuru Mungu wa mwanzilishi sana.
Amen.
Tena sana.
Amen. Amen.
Tena sana.
Amina.
Na mimi kwa jina naitwa Isiaka Musa.
Amen.
Mpanduji.
Mpanduji. Ndio jina lako la kitaifa.
Ndio jina langu lile.
Amina. Basi naomba kwa kifupi tu tueleze kwamba unatokea wapi, kitongoji kipi, labda ni Kenya, Tanzania, Uganda, ni Kongo, pande gani? Naomba tu tueleze kwa kifupi unatokea pande gani?
Mimi natokea Tanzania.
Unatokea Tanzania.
Jiji la Arusha.
Aha.
Mahali nakoishi ni sehemu inaitwa Arusha mjini. Kitongoji kile unachokizungumza ni sehemu inaitwa Murieti.
Murieti.
Ndio mahali huko nakokaa.
Aha.
Lakini ni mtu ambaye nimetokea Mwanza. Arusha ni kuhamia kwa ajili ya maisha.
Amina.
Huko ndo nyumbani.
Amina. Vizuri zaidi.
Nashukuru sana.
Amina baba.
Mimi nimeingia katika imani hii ya Miracle Revival ni 2009.
2009.
Niliingia Miracle Revival 2009. Na katika kuingia kwangu niliingia kwa sababu nilikuwa ni mtu nahangaika na mambo mengi sana. Na sikujua jibu. Angalau nilikuwa niko kwa makanisa ya Kipentekoste, ndio nilikuwa nimeokokea huko.
Aha.
Na nikawa niko huko kwa hiyo makanisa.
Aha.
Na nikawa huko nimefikia kabisa, nikawa ni mhubiri wa makanisa yale ya Kipentekoste.
Yeah, aha.
Maana niliokokea huko.
Aha.
Lakini nikiwa katika yale makanisa tunahubiri injili kwa hayo makanisa. Lakini mimi nilikuwa nikiteseka sana na roho inaitwa ya vita, ile ya chuki, uchungu, na sikujua jibu lake.
Aha.
Lakini niko huko kwa makanisa, nikawa kweli tunazunguka huku na huku nikitafuta majibu, lakini siyapati.
Aha.
Naishia mateso, maumivu, uharibifu wa kila aina. Basi siku moja katika kuzunguka kote huko, nazunguka kila mahali. Saa ingine unapanda milimani huko unaomba siku 7. Unashuka umeteseka na mateso ya kila aina. Umepigwa na baridi ya kila aina. Nikitafuta majibu, lakini siyaoni. Unaishia vita ukifika nyumbani. Uharibifu wa kila aina, hakuna maelewano. Hata huyo mama tunagombana. Na nimetoka mlimani kwa maombi. Na ni mchungaji. Sina neno linaitwa amani. Ni vita, chuki, uchungu mwingi sana. Sikuwa mtu wa amani. Sasa nikaishi hivyo na uchungu na chuki. Mara leo nimetoka hapa naenda hapa. Yaani najaribu kutafuta majibu kila mahali kwa kukimbia kimbia. Mara nimetoka hapa nimeenda pale, nimetoka hapa nimeenda. Yaani nazunguka kila mahali lakini sikupata majibu. Sasa ikafikia mahali sasa nikasema mimi sasa acha nikae mwenyewe, nihubiri injili mwenyewe kwa kanisa langu mwenyewe sasa. Nikawa sasa ni msimamizi wa kanisa pale.
Kituo chako mwenyewe.
Mwenyewe.
Aha.
Sasa ni mchungaji pale.
Aha.
Lakini hakuna amani. Huyu mama kanisani haji kwa sababu yule anayehubiri injili Mwenyewe si mtu wa amani, maana ni mtu wa vita, chuki, uchungu, mara tunagombana nyumbani. Hata siku moja nilishikwa na hasira kali sana, tumegombana na huyu mama
Mkeo sasa.
Hata nikabeba maji ya ndoo ya lita karibu 20 hivi, nikaimwaga pale kitandani. Sitaki nimuone huyu mama analala pale kwa amani na utulivu, maana nimejaa hasira, chuki, uchungu, haniachi. Lakini sijui jibu lake, sijui ilitoka wapi, sielewi. Basi nikaishi maisha kama hayo. Sasa siku moja kuna mama mmoja tulikuwa tukizunguka naye makanisa kila mahali, tunazunguka, ni watu wa kuzunguka tukitafuta majibu, na majibu hatuyapati, tunaishia ni mateso tu. Sasa yule mama siku moja akaja, maana ananifahamu, kumbe yeye amepata neema, yuko katika kanisa la Miracle Revival na amemuona Mungu na amemtendea mambo makubwa mengi sana. Sasa mimi ananifahamu. Siku moja akaniona, akaniambia, Isaka, kuna mahali pazuri sana, na mahali pale ukienda wewe utamuona Mungu. Sasa aliponieleza neno kama hilo, mimi nikamsikiliza kwa makini sana. Kumbe yule mama ametumwa kwa ajili yangu mimi, na ameona jinsi nilivyo kwa ule ushuhuda alionishuhudia. Akaniambia, sasa wewe ukitaka kufaulu kuna mahali yuko mchungaji kule Nguselo. Akataja Tanzania sasa.
Nguselo Tanzania.
Arusha Tanzania. Akanambia Nguselo ukija pale utakutana na mtu wa Mungu pale, mueleze mambo yako, utapata kuokolewa. Sasa aliponiambia lile neno nikaliweka moyoni, nikasema nitaenda. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Aliponiambia mimi nikamwambia nitaenda. Sasa nikatoka kwenda kule kanisani. Nimechoka sana. Nikatoka nilikuwa na baskeli yangu fupi, ndogo fupi. Wewe angalia mtu mzima anaendesha baskeli fupi kama yule watoto, ujue mazingira yake ni magumu sana. Na anaona ana shida nyingi sana. Sasa mimi nikatoka nikaenda kanisani. Nilipoenda kanisani nikamkuta mhubiri. Kule kufika mhubiri akaniambia karibu sana.
Kwa upole mwingi sana na undugu mwingi sana.
Kwa furaha nyingi sana. Karibu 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 karibu. Sasa nikakaribishwa, nikapewa kiti, nikaketi. Na nimepaki baskeli yangu pale pembeni. Nilipoketi pale, basi baadaye akaniuliza, ehe, ndugu, karibu sana. Karibu sana. Umefika fikaje hapa? Sasa nikaanza kueleza namna nilivyokutana yule mama, na akanieleza ushuhuda wake. Nami nikaupokea. Nikaenda kwa huyu mchungaji, nami nikamweleza, baba, mimi nimekuja. Nina mateso sana. Nimekonda, huwezi amini kama ni mimi. Nina shida chungu mzima na zinanitesa. Si mtu wa amani. Nina hali ngumu na mbaya sana. Si hivyo unavyoniona. Hapa ni Mungu amefanya kazi yake.
Amina.
Na nina furaha na nina amani. Nina hali mbaya sana. Nilipofika akaniambia, he, shida yako nini? Nikamweleza mimi nateseka sana. Ninasumbuka na mambo mengi sana. Nyumba yangu chakula hakuna. Nyumba yangu kuna shida za kila aina. Sina amani. Hata yule mama hatuna amani. Hata naona hata aondoke. Sina furaha. Akaniambia, oh, karibu sana. Akaanza kunishuhudia. Uliishije na wazazi wako? Nikashangaa kwanza. Mbona niuliza uliishije na wazazi wako? Uliishije na wazazi wako? Nikamweleza mimi kwa kweli wazazi wangu niliishi nao huko mpaka ikawa tumetoka Dar es Salaam, tulikuwa tunaishi na baba, akatuchukua akaturudisha kijijini. Tumeenda huko, tumefika, tukaenda kuzika mama. Hapo kufika huko mimi tulipozika mama, baba akatuacha huko. Ndio yale maisha yetu tu yalikuwa hivyo. Alivyoendelea kunishuhudia nikapata kuelewa sasa. Kumbe mimi nilifia kwa baba na mama. Kumbe nilifia kwa baba na mama. Hilo nilikuwa silijui. Maana nimetembea kwa muda mrefu nikiteseka, sielewi nilikuangukia. Sasa alivyonishuhudia nikapata kuelewa sasa. Kumbe nilifia kwa baba na mama. Ndio nikapata kujua. Kumbe baba tulivyokuwa tukiishi naye Dar es Salaam tukiwa na kila kitu. Mali, Pesa, tunakula na kunywa, tuna amani, tuna furaha. Sasa kukatokea kifo cha mama yetu mzazi.
Aha.
Kutuchukua baba sasa kuturudisha kijijini. Sasa picha inakuja.
Akawatoa mjini. Akawatoa mjini akawaregesha kijijini. Baada ya mama kuaga.
Mama kufa.
Aha.
Sasa picha inakuja.
Aha.
Sasa alipotupeleka kijijini tukaanza kuishi yale maisha ya mateso. Maisha ya kwenda kulima kwa bibi sasa. Kwenda kuchunga. Moyoni mwangu nikasikia uchungu mkubwa sana. Nikasema si heri angekufa huyu baba huyu. Angebaki mama. Tungeishi vizuri kule mjini. Mama angekuwa anauza chochote kile, kufanya kazi, tungeishi. Angalia huyu baba sasa. Nina uchungu na huyu baba na kulaumu, manunguniko na kumuona baba hafai kabisa. Hilo mimi sikulijua. Sikulijua kabisa. Nilivyokuja kuelewa nilisikitika sana. Nilisikitika sana. Nikauliza, sasa baba nifanye nini sasa? Na hali kama hii.
Ukawa unamuuliza sasa yule mchungaji.
Nifanye nini?
Unamuuliza.
Na hali kama hii. Akaniambia sasa una mke? Nikamwambia ninaye. Haya, nenda kamueleza maneno kama haya, ukamshuhudia. Nikaenda. Nikaenda kumshuhudia mke wangu. Akasema, haya maneno umeyapata wapi haya? Naye anashangaa. Nikamwambia nimekutana na watu wa Mungu. Ndio wamenieleza maneno kama haya. Na wewe sasa maneno kama haya, je, unasemaje? Akaniambia, tuende huko. Twende huko. Naye akayapokea, maana mimi nimeyapokea kwa amani na nimefurahia sana. Na yeye akayapokea, tukashika njia wote. Tukaja kanisani. Tulifika naye akashuhudiwa. Aliposhuhudiwa naye akapokea. Akatuombea. Alivyotuombea tukaanza kukaa pale kanisani sasa. Na mimi na kanisa ujue huko.
Mchungaji kamkuta mchungaji.
Mchungaji kamkuta mchungaji. Lakini huyu mchungaji aliyemkuta mchungaji anasikia kumfurahia huyu. Maana ameona sasa kuna jibu. Sasa nikawa niko kanisani sasa. Sasa wakati tunaendelea kutufundisha yale maneno na yafurahikia sana. Kumbe maisha tuliyokuwa tumeyaishi sisi, tulichagua njia ambayo ni mbaya, tulikuwa hatujui. Njia mbaya ambayo hatukujua. Kumbe huyu mama wakati tukiwa pale tukaja tukajua mengi sana. Mengi sana. Kumbe hata maisha yangu nilivyoanza hata hiyo ndoa sikuanza vizuri. Maana nilivyotoka sasa kijijini nimeenda kumtafuta baba, kufika kule maana nilikuwa simtaki hata kumuona, ile uchungu. Simtaki hata kumuona. Nikamtoroka hata huko Dar es Salaam nikakimbilia Arusha. Sasa kule kukimbilia Arusha maana sitaki kumuona. Nilivyoenda kumtafuta sasa baba ili niweze kuwa naye kutoka kijijini sasa ili aweze kunipeleka katika masomo na nini, na kweli akanisomesha baba. Akanisaidia mambo mengi sana kusoma mpaka nikaenda vizuri sana. Sasa sikuwa sitaki huyu baba aonje pesa yangu nilivyokuja kupata kazi. Na uchungu na sitaki nione anaonja hela yangu, nikamtoroka ndo nikaja Arusha. Sasa nilivyokuja Arusha ndo nikakutana sasa na huyu mama. Nilivyomuona, mtu aliyekufa hawezi kuona, hawezi kufuata njia, atafuata njia ya giza tu. Nikamwona huyu mama, nilivyoona tukashikana sisi wenyewe tu. Nikamwambia mama, sasa unasemaje? Basi tukachukuana. Tukaanza maisha.
Mkaanza maisha ya ndoa.
Kumbe na huyu mama alikotoka naye alifia kwa baba yake, naye alichukia baba yake kwa sababu ya kutokumsomesha. Baba yake anamuita mkoloni. Basi tukashikana maiti wawili.
Mkoloni maana yake mgumu. Mtu mgumu sana.
Mtu mgumu sana. Sasa naye tukashikana na huyu mama, sasa tukawa tuko pamoja sasa. Haya, maiti wawili. Nilikuwa tujui sisi ni maiti. Ni Mungu huyu. Ndio tukajua sisi tulikuwa maiti wanaotembea. Sasa tukaishi maisha hayo. Sasa nilivyomshuhudia naye alivyokuja huku, basi tukashika njia. Tukawa tuko pale kanisani. Mama na yuko pale tunasikiliza injili. Sasa ndio siku moja nikawa namuuliza pastor, sasa pastor, maneno haya mimi kule nina watu ambao nilikuwa nawashuhudia na nimejua mimi nilikuwa kipofu naongoza vipofu wenzangu. Sasa nifanyeje? Kaniambia nenda yashuhudie huko. Sasa nilikuwa naenda nayashuhudia
kule kwako kanisani kwako sasa.
Jumapili sasa nayashuhudia. Nikiyashuhudia hata wale watu wanashangazwa. Maneno hayo umeyatoa wapi? Mimi nasema nimepata baba. Sasa wanashangaa umepata baba. Mwanzo ulikuwa huna baba. Wananishangaza sana. Wananishangaza sana. Nikaendelea kushuhudia. Nikija namwambia baba nifanyeje? Naenda kayashuhudie. Sasa siku moja akatufundisha neno akae ndani yangu.
Na maneno yangu yakikaa ndani yake. Sasa mimi nikajigundua ni siko ndani na kanisa kweli huko. Lakini siko ndani. Sasa ikabidi niwashuhudie wale watu, na walivyokubali watu wakasema basi twende kwa yule baba uliokuwa umepata baba.
Washirika wako sasa.
Washirika wangu sasa. Basi tukatoka wote sasa. Tukaja hapa. Lakini mke wangu alisema hapa mimi sitoki, wewe nenda kanisani kwako huko, lakini mimi huko siendi. Mimi huko siendi. Mimi nimepata tayari. Nikamwambia mama wewe baki, mimi nitakuwa naenda huko nashuhudia, nikiendelea kuambiwa maneno na mtu wa Mungu mpaka itapofika mahali turudi tuwe pamoja. Na kweli kafikia sasa tukaja tukawa pamoja. Tukawa tuko kanisani sasa. Na tulipokuwa pale kanisani mimi nikatulia, akaniambia kaa ujifunze. Na mimi nilifurahikia sana kujifunza.
Kukaa chini kumsikiliza mchungaji mwingine akihubiri.
Mimi nilikuwa nataka kujifunza tu. Hata kuhubiri huku ni neema.
Baada ya kupata ufahamu sasa pale.
Ni neema tu ikaja sasa. Lakini nilikuwa nataka nikae nijifunze, maana nimeona uzima, nimeona uponyaji. Nilikuwa na moyoni mwangu nasema Mungu nisaidie, nifanye kazi zangu vizuri, hata nipate pesa nitumikie Mungu. Nimepata mahali sahihi. Acha nitulie. Nilikuwa nimekaa huko nyuma na washirika wangu sasa nimewaleta. Nikijifunza. Na katika kule kujifunza na kuendelea kupokea maneno, nimeona Mungu sana. Tena sana. Na sana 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 sana. Nikaona hali imebadilika. Nilikuwa afya ni moja, nilikuwa na afya chafu sana. Ukimwangalia unaweza ukasema huyu na yeye ni mwanadamu, ni mwanadamu lakini aliyeelemewa na mizigo. Leo hii naona kupumzika. Naona amani. Naona furaha. Sikujua nilifia kwa wazazi. Kwa neno hilo ambalo nilifundishwa na mtu wa Mungu. Pastor Luka Mariki Moroga.
Pale Tanzania.
Pale Tanzania.
Arusha.
Arusha.
Ngusero mjini Arusha nchini Tanzania ni tawi letu la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Manake tupo Kenya, tupo Tanzania, tupo Uganda, tupo Kongo na wanaotutazama katika ulimwengu mzima. Kwa hivyo huo ni mwaka, unasema kipindi hicho ukipitia mateso na hali zote hizo kukupeleka kushoto kulia, ni kipindi kipi, mwaka upi ule?
Ni kipindi kirefu sana. 1979.
Miaka za 70.
79.
79. Ndio kipindi kilikuwa kigumu kwako Maisha hayaeleweki na huelewi utachukua njia gani.
sana. Sielewi.
Ulianza na huduma gani baada ya kwamba kanisa lako umeliweka chini, umefurahikia kusikiliza mafundisho kule ambako ulipewa ufahamu? Haya, baada ya hapo sasa akakuelekeza huku Pastor Luka Mari, kama kipindi chako ilikuwaje kutoka Tanzania sasa kuja hapa Mariakani ambapo ni makao makuu ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church? Mara yako ya kwanza ilikuwa lini na ulianza na huduma gani?
Wakati nikiwa Arusha, wakati nimefunga kanisa, ile huduma au ile kazi. Kazi yangu mimi ilikuwa pale kanisani, na kisha mji msafi nikiwa pale kanisani na kusikiliza mtu wa Mungu. Kazi ya usafi. Tulikuwa na kazi za kila aina mbalimbali na ujenzi pale kanisani. Sasa nilifurahikia hizo kazi za ujenzi zilikuwa pale kanisani na nazifanya kwa moyo, maana nimeona Mungu ametengeneza maisha yangu. Na namuona akifanya kazi kubwa sana. Ndio kazi nilikuwa nazifanya pale. Wakati naendelea na zile kazi, mtu wa Mungu niliyokuwa naye pale akinifundisha, mhubiri wangu Pastor Luka Mariki Moroga, akanambia kule kuna watu wa Mungu.
Hapa Kenya sasa.
Kenya sasa. Wao ndo walinipa hili neno. Wao ndo waliongoza njia. Na wao wana maneno. Twende ukaone mahali ambapo Mungu na mimi nilikotoka. Twende. Nilifurahikia sana. Sijawahi kuvuka mpaka. Hiyo kwangu ilikuwa muujiza mkubwa sana. Kwangu ilikuwa ni muujiza mkubwa sana. Na yule pastor akasema usiogope. Mimi nitahakikisha umevuka kila kitu mpaka tuhakikishe ukamuone mtu wa Mungu. Na nilipokuja hapa nilikuwa na furaha sana. Na kufurahikia, nataka nione. Mbona maneno haya ni ajabu sana. Basi tukaja na mtu wa Mungu 2010.
2010 hapo.
Ndo mara ya kwanza kuingia kwa mji huu. Nilipofika nilikuwa na shangazwa sana. Watu wana amani.
Watu wana amani.
Watu wana furaha.
Watu wana umoja. Watu ni wanakaribisha wageni. Nikasema nashukuru Mungu. Kuhangaika kote kule tangu 1979 mpaka 2009 naingia hapa. Nilishukuru Mungu nimepata njia sasa. Niko mpaka leo. Kazi yangu ilikuwa Usafi kanisani.
usafi. Mlikuja wakati wa mkutano ama ilikuwa tu ibada za katikati?
Tulikuja wakati ulikuwa kuna mkutano 2010 Malindi. Lakini tulikuja mapema kwanza tukaingia hapa.
Mlikuja kwanza makao makuu ndio mkaunganisha safari hadi mkutano wa Malindi.
Mkutano wa Malindi 2010.
Aha. Na washirika ambao ulikuwa nao katikati?
Sasa washirika pale kanisani kwa sababu nimekuja nao. Sasa wakawa wanashangaa. Mbona huyu alikuwa anatuambia Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Leo huyu anayezungumza na amekaa huko nyuma. Inakuwaje? Inakuwaje huyu mtu anakaa tena kule nyuma? Na alikuwa anatuambia Yesu anaokoa. Leo amekaa huko.
Yeye alikuwa mchungaji wetu.
Alikuwa mchungaji wetu.
Leo hii anajifunza kwa mwingine.
Kwa mwingine. Sasa lile neno liliwapa wao kutoka kunikataa. Akasema mtu gani? Kumbe alikuwa anatudanganya. Sasa wale watu walikuwa wamekuja pale, ni neno linahubiriwa kweli, lakini kumbe lile wao walikuwa kumbe mimi wananiangalia, wanaangalia nasema kwa nini huyu amekaa huku nyuma? Maana nilikuwa nakaa nyuma, nasikiliza mimi. Maana mimi naona hili neno limeniokoa na limeniponya.
Aha, kweli.
Na nikajua mimi ni kipofu kweli, nilikuwa kipofu. Naongoza wenzangu nao watatumbukia. Mimi niliamini mimi na nilijua kweli neno linahubiriwa. Lakini wao hawakuona. Sasa wakawa wananizungumza mimi kwa kuniona kama vile kumbe huyu alikuwa anatudanganya, huyu ni mwongo.
Aha.
Sasa wao watu wakaona wakaondoka. Wakaniacha mimi peke yangu.
Wakakuacha wewe
na familia yangu. Sisi tukabaki. Maana sisi tumepata njia.
Haya. Kwa kweli ni safari ndefu.
Ni safari ndefu.
Ni safari ndefu sana. Nashukuru sana. Na sasa hivi umehudumu kwa miaka mingapi, Pastor?
Tangu 2011.
11.
Mpaka saa hii.
Hadi sasa. Na kuendelea.
Mpaka Bado naendelea.
bado unaeneza injili. Amina.
Ushuhuda. Maana mimi nimemwona Mungu.
Amina.
Kafanya mambo mengi makubwa.
Amina.
Nilikuwa sina uwezo hata wa nyumba. Nilikuwa ni mtu nimepangisha. Leo nimejenga nyumba.
Amina.
Kwa Mungu huyu.
Amina.
Tena kiurahisi sana.
Kiurahisi sana.
Kiurahisi sana. Nimemwona Mungu huyu tena. Nikashangaa. Leo mji wangu watoto wamesoma kiurahisi sana kwa Mungu huyu. Kwa neno hili namuona Mungu sana.
Ni ushuhuda ambao tulistahili kuusikiliza.
Kabisa kabisa.
Na ni wakati wake Mungu ameuruhusu.
Kabisa kabisa.
Nasi tunashukuru sana kwa ule uhuru wako.
Nashukuru sana.
Kutueleza, kudhihirisha kwamba kweli ilikuwa kazi ya Mungu na ilikuwa hatua katika maisha yako. Umeelezea kwa undani sana na kwa ufasaha zaidi, angalau wewe mwenyewe kujikumbusha na mwingine pia ambaye atasikiliza huu ushuhuda akapate kuelewa kabisa. Hivyo nashukuru sana Pastor kwa muda wako.
Asante sana.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji mpendwa, tunashukuru sana, tunamshukuru sana mhubiri wetu Isaka kutoka Tanzania, Arusha, kwa ule ushuhuda. Binafsi nimejengeka, naamini kwamba pia na wewe popote pale ulipo umejengeka. Pale ambapo ulikuwa umevunjika moyo na ulihitaji neno la imani, na naamini kwamba kupitia ushuhuda wako umepata tunda la imani ambalo litakusongeza mbele katika kila hatua unapopata changamoto za maisha. Tunashukuru sana Pastor.
Asante sana.
Mimi jina langu ni Alvin Papai. Ubarikiwe zaidi. Ni kutoka katika studio zetu za Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church yaliyopo mkabala na kituo cha polisi mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, pwani ya Kenya, Afrika Mashariki. Yote haya tunazungumza kwa ajili ya maombi ya mtumishi wa Mungu baba yetu Ishmael Mwadzombo Rimba, kwa yale maombi ambayo anatuombea, matunda yake ni haya tunapata kuyaona nchini Kenya, Tanzania, Uganda na kwingineko zaidi. Kongo tunaweza tukataja. Kwa hivyo mpendwa, sina la ziada na kukaribisha tafadhali mpendwa, patapo muda Jumatano saa 11:30 majira ya Afrika Mashariki, siku za Jumatano kwa ajili ya ibada ya mafundisho, na Alhamisi ibada ya maombi majira ya Afrika Mashariki kuanzia saa 11:30. Pia Jumapili tunazo ibada zetu kuanzia saa 4:30 majira ya Afrika Mashariki. Tafadhali upatapo muda jiunge nasi katika ibada, itakuwa vizuri zaidi na utapata kumsikiliza mtumishi wa Mungu kutoka kwa kinywa chake. Ubarikiwe zaidi zaidi Na zaidi zaidi. Pia chukua na fursa hii ukajiunge na mtandao wetu mpendwa. Barikiwa zaidi na uwe na wakati mwema. Asante sana. Asante sana Pastor.
Asante sana. Nashukuru.
Ubarikiwe zaidi kwa kipindi chako.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Amina.